Habari? Niko poa, niko poa. Sasa nilikuwa nimekwambia nitaleta ule msichana mwenye ananiuzia mtoto, but hajafika bado, so usiondoke. Sahi sahi tunakuja sahi sahi na kumngoja na mgoja, amesema anakuja. Imagine. Lakini wacha tu tukuje tuone shida iko wapi, nimemwambia namgoja hapa. Ah, hajui kama nakuja huko. Aya, aya, aya. Aya, sawa. Na venye hakuji sahi, utauzaje mtoto surely? Wacha akuje. Sasa surely unauzaje mtoto surely hata kama ni shida? Anyway, wacha afike. Atajua juu. Na umekaa?
Sijakaa sana but nilikuwa natoka mbali.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Kwani amelala?
Eh, amelala.
Oh, sasa ulisema ati shida ni nini mama? Unajua sikuwa nakupata maana nilikwambia tukuje kwanza tuongee ndo tujue.
Lakini unajua kutoka nijifungue bwanangu hajakuwa akiniprovidea. So nikaona it's best niuze mtoto ndo at least niweze kujinini.
Na sasa ukimuuza, hautamtamani tena?
Si nitapata mwingine.
Na tulisema unamuuza na pesa ngapi?
Tuseme tu 200K.
Mtoto 200K. Na umeamua kabisa.
Eh, nimeamua.
Hautaki mtoto.
Ah.
Na bwanako
Si yeye hanitaki sasa kama haniprovide nitafanya aje?
na wazazi wako.
Wazazi wangu hawayuko.
Ni sawa, mimi sina shida. Juu hata pia mimi nataka mtoto, sitakataa. Sasa unajua hii kitu tunafanya illegally.
Eh.
Sasa mimi sijui wewe usiseme hiyo story juu nikikuja kufuatwa mimi sijui vile nitasema, sawa?
Mm.
Lakini kwanza nataka tupitie mahali kuna kitu naenda kuchukua ndio twende kwangu.
Mm.
Ni uko na simu?
Eh, niko nayo.
Juu I think ni best nikutumie kwa simu than nikupe cash. Unajua huwezi jua watu huku nje, nikutumie kwa simu, sawa? So tutaenda tupitie mahali nichukue kitu ndio twende kwa nyumba, sawa?
Eh. Sawa, sawa.
Haya, twende. Nakajua kamewaka. Hukubeba mwavuli ama hata hukununua?
Sina.
Ulisema ako 2 weeks.
Eh, ako 2 weeks.
Oh, huyo naweza muangalia angalia. Si ni kama tu kanani hivi.
Eh.
Itakuwa sawa.
Sawa.
Acha tu tufike hapo nichukue hiyo kitu before time isonge juu hata mimi nataka kuingia job leo, niko shift ya usiku.
Eh.
Nisichelewe, niache huko na maid mtoto.
Mhm.
Tutakuja kuongea hiyo maneno kesho. Haya, bado huko?
Niko umenipigia simu.
Haya, nikwambia tumechelewa lakini ndio sisi hawa tumefika.
Eh, karibuni.
Kwani ushafunga?
Ah, nishafunga, nilikuwa nataka kwenda soko saa hii. Sasa vile ulivyonipigia tu simu nikasema ah, wacha nimgoje.
Oh, ndo tumefika.
Eh.
Mwenye nilikuwa nakuja na alichelewa chelewa kidogo, nikamwambia tupitie mahali nichukue kitu ndo tuende kwa nyumba.
Eh.
Tunakumbuka ile story nilikwambia?
Eh, nakumbuka ndio maana niko hapa.
Hiyo sasa ndo tumekuja saa hii.
Story gani?
Ni mambo ingine tu.
Oh, karibu sana, karibu.
Tumekuwa tumekaribia.
Okay, ehe. Sasa hebu ngoja mwanzo. Nguo yangu nayo imenishinda. Wewe nako ni ka 2 weeks kweli.
Bado ni mchanga?
We jamani. Na mumekabeba hivi bila mwavuli.
Amesahau. Unajua amezaliwa juzi juzi, analalamika hakuna pesa.
Eh.
Unajua vitu zingine kununua pia ni gharama.
Eh, na baridi yote mama, mbona hujamfunika hata nguo nzito?
Niko na tu hiyo leso, sina ingine.
Anasema anateseka.
Eh. Na bwanako ako wapi?
Aliniacha after nimezaa.
Alikuacha?
Mm.
Ulikuwa na mimba ama ulizaa ndo akaenda?
Alienda mimba ikiwa na 8 months.
Kwa hivyo ulijifungua bila yeye, hata kula inaonekana ni shida.
Eh. Mm.
Ni sawa. Hebu njoo kidogo. Sasa tutafanyaje?
Unaona, nimemleta kwako tuone. Unajua mimi niko na vitu mingi sana.
Eh.
Nafaa kuingia shift ya asubuhi ama ya jioni. Na ni maid tu ako kwa nyumba.
Oh.
Unaona?
Oh.
Sasa nikisema niende na mtoto, siko sure huyo maid atamwangalia vizuri. Ndio maana nimemleta kwako.
Na ni mchanga kabisa.
Ni mchanga, unaona? Na sijui maid wangu ni kasina sana, sijui kama anaweza angalia mtoto.
Mhm. Haezi, haezi.
Ndio maana nimesema sasa nimlete huko kwako, unajua at least uko na wajukuu, akikaa hapo akiona watoto wengine, unaona?
Mhm. Ni sawa Sasa itabidi tumwambie huyu mtoto tutamlea, hata yeye mwenyewe pia akitaka atakuwa pale pale, tumsaidie.
Ni sawa.
Wajua hii dunia watu husaidiana, maana hujui kesho. Tukimwacha hivi tukisema tuenda naye polisi hatujamsaidia.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi naenda kuongea na yeye, akikubali twende kwangu, nitamlea mimi. Si kuna wale wengine nalea, kwa nini huyu nsilee malaika huyu jamani?
Kabisa.
Ah, basi twende tukamwongeleshe. Mami, sasa nataka kukuuliza swali na usiogope, unijibu na uwe uwazi, ndo tutakusaidia.
Eh? Mhm.
Umesema bwana alienda kabisa.
Eh, alienda hata hachukui simu zangu.
Ai jamani, wanaume mbona wako na haya maisha ya kutesa watu, mtu mpende, lakini sawa pia. Sasa sisi tumeongea ni tutalea huyu mtoto eh?
Mm.
Unakubali?
Eh.
Huyu tutaenda naye kwangu na wewe pia tutaenda kwangu, ukakae pale tukilea mtoto. Unanisikia?
Eh.
So ukae pale, yani ukikaa pale nimnunulie maziwa na wewe ule, maana hata nimeona afya yako pia imezorota. Ukae tu pale miezi 3 4, tutapata jawabu. Si ni sawa mamangu?
Sawa.
Huyu mtoto nai baridi, nguo hana, niende soko vile nilikuwa nataka kwenda soko, niende soko nimnunulie tu nguo, nikununulie hata supu, si ndio?
Eh.
Upumzike, si ndio mwanangu?
Sawa.
Hai, lakini pole jamani. Mimi huambia wasichana, mnapotafuta wanaume, tafuteni wanaume ambao watawalea.
Hakujua.
Hakujua ni kweli, lakini we ha? Ha, itabidi twende kwangu. Ni sawa mamangu?
Sawa.
Usijali, mimi nitakulea. Nimelea watu wengi, huyu mjukuu. Huyu ni kama mjukuu wangu, si ndio? Wiki 2 ni katoto kadogo na kanahitaji nguo za baridi.
Na unikumbushe nitume pesa.
Jo. Sawa.
Nikumbushe nitatuma pesa.
Sawa.
At least mtafutie tu.
Utakuja lini sasa tena kumwangalia?
Sasa unaona sasa nikiingia kazi usiku, labda tukutane kesho mchana. Nitaona kama nitakuwa na nafasi, kama sitaingia kazi.
Ni sawa basi, ukija usisahau kumnunulia tu 1 2 3, sawa?
Ni sawa, hiyo haina shida.
Maana huyu lazima ni kama dadako.
Kabisa.
Mwenzako akipitia hali hii, hiyo roho nakushukuru sana kwa sababu hiyo moyo. Ulifanya vizuri sana sana.
Niliona haina haja nimpe pesa aende ateseke huko. Unajua hii ni kama laana, huyu ni mtoto ni mdogo sana.
Ni mdogo malaika.
Hiyo ni kama laana. Hata mimi mwenyewe nitakuwa sijafanya vizuri.
Sawa, haya basi wacha si tuingie ndani ya nyumba nawe ukimbie kazini.
Haya ni sawa.
Twende mamangu hapa.